Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Baba yetu amekwisha kuomba, basi tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, nimesema kichwa cha somo, kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho, katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 na ule mstari wa 25. Nitasoma kama jinsi neno lilivyoandikwa. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo kama mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Mstari wa 25, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuongozwa na Roho. Tukiongozwa na Roho tutatenda tunda la Roho. Tukiongozwa na Roho tutatenda tunda la Roho, au tutaliishi tunda la Roho, au tutatembea katika hilo tunda la Roho Mtakatifu. Ni pale tunapokubali kukubaliana kuweza kuwa chini ya maongozi haya ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki tumekisoma cha Wagalatia, mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia kanisa lile la Galatia. Kuna mambo ambayo walianza nayo tangu awali, wakiwa wanafata sheria za Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini ikafika wakati wakabadilika, wakaanza sasa kufata mambo ya mwilini, wakaanza kufata zile sheria za kibinadamu, sheria za kidunia, wakaacha kusikiliza Mungu anasema nini. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anapoandika kitabu hiki cha Wagalatia, anarudi anawaonya watakatifu hawa, kanisa hili, anasema ya kwamba jinsi mlivyoanza sasa mmefika wakati mmebadilika. Mlianza vizuri, lakini sasa mmefika mahali ambapo mnafata akili zenu, mnafata mawazo yenu. Na watu pia hawakumwelewa anapotoa hayo maonyo Paulo, watu wale hawakumwelewa, wakafikiri ya kwamba yale maneno ambayo Paulo anayasema kwao, walifikiri ni kwa akili zake yeye mwenyewe binafsi, kwamba ameyatunga yeye, ameona hayo yanafaa ayaseme kwa nafasi hiyo. Pia wengine wakafikiri ya kwamba ameagizwa. Tunajua historia ya Paulo ilikuwaje. Wengine wakafikiri labda kuna kikundi cha watu fulani wamemwagiza Paulo, wamemtuma ayaseme hayo. Lakini kumbe Paulo alikuwa anayasema yale ambayo Mungu amempa aseme juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kwenye sura hii tuliyoisoma anaanza na kusema, wakati tayari wamekwisha kutembea katika yale mambo ya mwili, anawarudi, anawaonya, anasema basi enendeni kwa Roho, achaneni na zile sheria mlizotumikishwa, yale mambo mliyoyafata ya ulimwengu, ya kibinadamu, zile sheria ambazo mlizishika, fata Roho Mtakatifu. Anasema basi sasa enendeni katika Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja kwa dakika hizi nilizo nazo, ni chache, lakini ni dakika nyingi ambazo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuturithisha kitu ambacho anatamani asubuhi ya leo au mchana huu tuweze kukipokea. Tuangalie sehemu ya kwanza kwamba kwa nini hatutakiwi kuongozwa na mwili kama watu tuliookoka. Kwa nini hatutakiwi sasa tumempokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Kwa nini hatutakiwi kuongozwa na mwili? Ni swali ambalo tunatakiwa tulijibu, na haya majibu yapo kwenye hiki kitabu na sura tuliyoisoma kwenye hii mistari. Namba moja, tunaona kwamba sababu namba moja wapo, mwili unazo tamaa nyingi ambazo kamwe hatuwezi kuzitimiza. Mwili kama mwili unazo tamaa nyingi ambazo tukivutwa na mwili hatuwezi kufata yale Roho anayotamani tuyafanye. Kwa hiyo mwili kama mwili unazo tamaa nyingi ambazo hatuwezi kuzifata sisi kama wanadamu wa kawaida. Mstari ule wa 16 kwenye sura tuliyosema, anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo mwili umejawa na tamaa nyingi ambazo hatuwezi kuzitimiza, hatuwezi kuzifuata, hatuwezi kutenda. Tukisema tuchukuliane na mwili kama jinsi mwili ulivyo, tukausikiliza mwili, mwili unataka nini? Mungu akubariki wewe leo umeshinda roho ya kujihurumia. Mtumishi wa Mungu alikuja hapa wakati fulani akafundisha somo la ishinde roho ya kujihurumia. Kumekuwa na mawingu na mvua, lakini umekubali, umekuja. Wengine sasa wamelala. Ni kwa nini? Mwili umesema pumzika, leo kuna mvua pia kuna baridi sana, kwa hiyo lala kidogo. Kwa hiyo tukifata tamaa za huu mwili, ni hakika hatuwezi tukatimiza mambo ya Roho. Na sababu ya pili, tukiongozwa na mwili lazima tutatenda matendo ya mwili. Tukiongozwa na mwili, tukiwacha huu mwili utupelekeshe unavyotaka, utupeleke kule na kule unavyotaka mwili, hatuwezi kutimiza mambo ya Roho. Kwa hiyo tukiongozwa na mwili tutatenda tu yale yaliyo ya mwili, hatutafanikiwa kufanya yale yaliyo ya Roho. Mstari wa 19 unaanza kusema yale mambo ya mwili, yale yaliyopo yanayoupeleka mwili kuweza kufanya mambo yasiyopendeza ndani ya Roho Mtakatifu. 19 na 20 anayasema pale, anasema kuna ulevi, kuna ufisadi, kuna husuda, kuna wivu, kuna ibada ya sanamu. Kuna mambo mengi ambayo ameyaorodhesha pale, lakini anasema mwishoni pale, na mengine yanayofanana na hayo. Yapi wewe unayajua? Yaliyo mabaya yanayosababisha mwili ukupeleke mahali unapotaka kwenda. Yanayofanana na hayo, kuna uasherati, kuna uzinzi, yapo hapo, kwamba haya mambo ukikubaliana nayo hutaweza kutimiza yale Roho Mtakatifu anatamani tuyafanye. Bwana Yesu atusaidie. Asubuhi ya leo tuongozwe na Roho Mtakatifu, tuongozwe na Mungu. Tukiongozwa na huyu Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, lazima tutafanya yale ambayo yeye anatamani tufanye. Hatutatenda yale ambayo mwili una nguvu unatamani tutende, lakini tutafanya lile tu ambalo Roho Mtakatifu anatamani tusimame na kulifanya hilo. Lakini sababu nyingine ya tatu kwamba sifa zote mbaya na uchafu utakusababishia usiurithi ule ufalme wa mbinguni. Sifa zote mbaya ambazo zinapelekea mwili kukutumikisha, zote zilizo mbaya zitatusababishia tukizifata hizo tusiurithi ufalme wa mbinguni. Ule mstari wa 21 nitaomba niusome. Husuda, ulevi, Ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Ile B anasema, katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mwili kama mwili, mambo yote yaliyo mabaya, sifa zote zilizo za mwili, tukifata hizo sifa ambazo ni chafu, ni mbaya, zinazomilikiwa na mwili, hatutaweza kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Hatutaweza. Hivi vitu vimewekwa hapa, hatuna muda wa kuchambua. Anasema kuna ulevi, kuna husuda, kuna ibada ya sanamu. Hatuna muda wa kuvichambua, lakini tunaweza tukaona kwamba kwa nini Biblia, kwa sababu hapa Paulo anaongea na kanisa kwamba ulevi usiwepo ndani yenu, msifuatishe ulevi. Sasa tunaweza tukaona kwamba ni ulevi labda wa pombe, mtu amekaa kwenye baa anakunywa pombe. Lakini kuna ulevi ambao upo umezoeleka ndani ya maisha ya Mkristo. Analiona hili ni la kwangu, hata kama iweje siwezi kuliacha. Na hilo ambalo mtu analing'ang'ania hilo haliujengi ufalme wa Mungu, halileti utukufu kwa Mungu, lakini kaling'ang'ania. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamesemwa, tunaweza tukayarusha nje, lakini sio ya nje, ni ya ndani kwetu sisi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sifa zote zilizo mbaya na uchafu wote utatusababisha tusiurithi ufalme wa mbinguni. Na jambo la nne, chochote kinachotangulia kupendwa, hicho ndicho ibada ya sanamu. Wewe mwenyewe unafahamu katika maisha yako, kwenye mfumo wako wa maisha, mfumo wako mzima, ni nini ambacho kimetangulia sana kwako? Wengine wametanguliza watoto, kwamba ukimgusa mtoto wangu mimi na wewe tunakosana. Wengine wametanguliza wake, wengine mme, wengine wazazi wao. Sasa ni nini ambacho kiko mbele yako? Je, ni kazi? Ni bora sana kuliko kuutoa muda wa kumwabudu Mungu? Mwingine hana sababu ambayo inamsababisha akae nyumbani kwamba asije kwenye ibada.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa tambua chochote kinachotangulia kupendwa umekitanguliza, kwamba hiki katika hiki siwezi kutolewa, hicho ndiye Mungu wako. Huyo ndiyo Mungu wako unayemwabudu. Bwana Yesu atusaidie. Bado hujamilikiwa, sababu aliyemilikiwa lazima akubaliane na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Aliyemilikiwa katika huu ufalme tunaousema, ufalme wa Mungu, kama tayari wewe umeokoka, umesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ukubaliane kuongozwa na yeye, umilikiwe na yeye. Lakini kama uko tofauti na hii nafasi ya kumilikiwa na Mungu, tambua kuna kiungu kingine, kuna Mungu mwingine, hicho kisanamu ambacho unakitumikia. Haleluya. Bwana Yesu atuponye. Bwana Yesu atusaidie, tubadilike. Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana, tangulize Mungu na hayo mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu ufalme tukitanguliza mambo yetu, ufalme huu wa mbinguni hatutaurithi. Lakini Mungu anachotamani hapa, tutangulize yeye Mungu wa mbinguni, ili hayo mengine yote tuweze kuzidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mambo ambayo tumeona sababu kwamba hatutakiwi kuongozwa na mwili, sababu tumeziona. Sasa tuone nini Mkristo wa kweli yupo tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwamba Mkristo wa kweli yupo tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Juu ya kitabu hiki tulichokisoma kinaeleza juu ya neema ambayo tumeipokea. Tumepewa wokovu bure, hatujatoa gharama yoyote ile, hatujalipa fidia kwenye huu wokovu tulioupokea. Hivyo kama hatujalipa, namba moja kabisa lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuachilia tabia za kiungu ndani yetu zitawale katika maisha yetu. Lazima kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuachilia tabia ya kiungu zitawale kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali tabia ya Mungu itawale katika maisha yetu. Na ule mstari wa 22 tunaona inaanza kusema pale tabia au tunda la Roho Mtakatifu. Kwa tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na tukajiachilia, tunaweza tukakubali kuongozwa, lakini kumbe hatujaachilia, hatujairuhusu ile nafasi ya Roho Mtakatifu kutawala kwetu. Kwa hiyo lazima, jambo namba moja katika hiki kipengele, tunapokubali lazima kabisa tabia yetu ibadilike na tujiachilie kutawaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo kipengele namba moja, Mungu anatupa roho ya upendo inayotupa sisi kusema iliyo kweli. Tunapokubali kutawaliwa na tabia hii ya Mungu, tunapokubali kutawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu na kweli ya kiungu ikatawala ndani yetu, anasema Mungu anatupa roho ya upendo inayotusababisha au inayotupa sisi kusema iliyo kweli. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 6. Kubali kuongozwa na kutawaliwa, tabia zetu zibadilishwe. Mstari wa 6 anasema haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Nini ambacho hakifurahii udhalimu na kinafurahi pamoja na kweli? Ni upendo. Sura ya 13 imebeba juu ya upendo. Anasema huu upendo haufurahii udhalimu. Upendo huu unafurahi pamoja na iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu unafurahi pamoja na iliyo kweli, hautengamani na udhalimu, hauchangamani na mambo machafu. Mtu aliye na upendo na roho ya upendo wa kweli, Biblia inatuambia atasema iliyo kweli, ataongea yaliyo ya kweli na rafiki yake na jirani yake na ndugu yake. Atasema yaliyo kweli, hatasema mambo yaliyo machafu, yaliyo tofauti, mambo ya udhalimu, mambo ya usengenyaji, ya kuanza kumsengenya mtu fulani. Upendo haufurahii na udhalimu, bali unafurahia na iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha pili tuone juu ya uvumilivu, kwamba kukubali, tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, huyu Mkristo wa kweli anapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunda la uvumilivu litaonekana kwake. Na uvumilivu ni kile kiwango cha mtu wakati fulani, pindi tunapopita katika nyakati za mateso, tunapopitia nyakati za kudhikika, nyakati za kuumizwa, uvumilivu ni kiwango kinachotuinua katika nyakati hizo. Ni kiwango ambacho kinatupa sisi kushinda tunapopita kwenye maeneo magumu ya jinsi hiyo. Tunda la uvumilivu kwenye hicho kitabu cha Wakorinto ile sura ya 7, 13 mstari ule wa 7. Korinto wa kwanza 13 mstari wa 7. Anasema hivi mtumishi wa Mungu Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto mstari wa 7, huvumilia yote. Hapo tu. Upendo huvumilia yote. Mtu anayekuwa tayari kumilikiwa, kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunapokutana na hali ngumu na mambo magumu, maisha magumu, hali za kukasirishwa, hali za kutengwa. Asubuhi tumemuona Sauli na Daudi. Daudi alitafutwa sana na Sauli, Mwalimu akafundisha jinsi Daudi alivyoweza kutembea na Mungu. Kwa nini? Ndani yake roho ya uvumilivu ilikuwepo. Alikuwa na sababu kabisa ya kufanya lolote, kujibu mashambulizi, lakini kwa sababu yale aliyokuwa anayapitia, mateso aliyoyapitia, changamoto zote, kutafutwa kote ili kuuawa alikopitia, ndani yake kulikuwa na tunda la uvumilivu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie na sisi hilo tunda liwepo ndani yetu. Hilo tunda liweze kutuongoza tunapotulia katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Tulile, tulitafune. Na mtunga Zaburi sura ya 46 kianzia mstari wa kwanza, soma sura zima, sio kubwa sana, lakini kuna mambo ambayo anayasema pale, namna mtakatifu mtu aliyeokoka anavyoweza kupita kwenye nafasi ngumu, kwenye nyakati za kutisha. Wakati mwingine anasema ujapopita kwenye moto hautateketea. Wangapi walishasoma hilo andiko? Ujapopita kwenye moto hautateketea. Lakini fahamu ya kwamba Biblia haijasema hatutapita kwenye moto, si ndio wapendwa? Haijasema kwamba hatutapita kwenye magumu, hatutapita kwenye changamoto. Haijasema hivyo. Anasema ujapopita kwenye nyakati ngumu, pita kwenye moto, utaungua lakini hautateketea. Haleluya. Mwimbaji mmoja akasema majaribu yanachoma kama moto. Kwa tutapita kwenye nyakati kama hizo ngumu za kuumiza, hata utasemwa na watu na masikio yako yatasikia kwamba umesemwa, utatengwa na familia, lakini tunda la uvumilivu liwepo ndani yetu katika hali hizo zote. Tunda la uvumilivu likae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa na uwezo wa kutawala uvumilivu, kutawala jambo katika maisha, linatawaliwa ndani ya maisha yetu. Ni kweli ninaumia, ni kweli nimeumizwa, sasa nifanyeje? Siwezi kumwacha Yesu, lazima nivumilie na kuendelea kupiga hatua kumtazama yeye Yesu. Tunda la uvumilivu liwepo ndani yetu. Na pia kipengele kingine ni kwamba tuwe na tunda la upole. Kuwa na tunda la upole. Na namna ya kutumia, na upole ni namna ya kutumia hali ambayo unayo. Unapopitia kwenye jambo fulani, natakiwa upole uonekane, udhihirike, hili tunda lionekane. Unapofika unakasirishwa, inafika wakati unasemwa na unatakiwa ujibu. Je, unafanyeje? Unatakiwa ujibu. Umesikia kabisa, umeona kabisa, mko pamoja, wanakusema, umesikia na unaona. Sasa tunda la upole ni nafasi yake kuamua ndani yako kwamba nini ufanye. Umesingiziwa, uwe makini sana katika hiyo nafasi, kwenye hicho kipengele kutoa maamuzi. Uwe makini, sio sehemu ya kuingia kichwa kichwa, sio sehemu ya kutoa maamuzi kwa sababu umesikia na wewe ukalipuka. Lazima usimame kwa umakini, utoe maamuzi yaliyo sahihi. Pia ni uwezo wa kukabiliana na magumu, kudhibiti nafsi ya kukwazika, ya kukasirika. Upole unapelekea kubeba mizigo ya watu wengine. Roho au tunda hili la upole linatupelekea sisi kama watu tuliomwamini Yesu Kristo kubebeana mizigo, kubebeana mizigo yetu sisi kwa sisi. Na mfano huo tunauona kwa Yesu Kristo mwenyewe katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 28. Yesu anawaita watu waliobebeshwa mizigo, waliojeruhishwa mioyo yao, walioumizwa katika maisha yao, hawaoni namna na jinsi ya kutatua mambo yao walionayo. Wameumizwa, wameteswa, lakini Yesu amewaona, Akawaalika, anasema njoni. Na huu mwaliko hata sasa bado Yesu anatualika. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Mwishoni kule anasema kwa kuwa mimi ni mpole nyenyekevu wa moyo, mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini? Kwa sababu somo hili au ujumbe wa Yesu juu ya upole ni kwamba yeye mwenyewe ndiye aliye kiongozi wa hili darasa la upole. Tunatambua Yesu Kristo aliteswa, alionewa, alitemewa mate, alidhihakiwa na mapigo mengi aliyoyapata. Lakini katika hayo yote, kwa sababu Yesu alikuwa ameshakula lile tunda la upole, hakuhesabu kwamba ni kitu. Kwa hiyo upole unatupelekea sisi kwa sisi kubebeana mizigo, kuhurumiana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unapomuona rafiki, jirani, kuna kitu ambacho anakipitia, tunda la upole kumbe linatupeleka sisi tuweze kusaidiana, tuweze kuhurumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, anatujengea au anatuweka katika tabia ile ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anapozidi kukaa ndani yetu, anapozidi na sisi tunapoendelea kumruhusu ajae ndani yetu, tunajengewa ile tabia ya Yesu Kristo ya kuliishi hili tunda la upole. Na jambo la mwisho, tunda la kiasi. Yapo matunda 9 kwenye hiki kitabu cha Wagalatia, lakini tuone haya matunda ambayo kwa siku ya leo Mungu Roho Mtakatifu anatamani tuyaone. Jambo la mwisho, kiasi. Tunaona kiasi ni uwezo wa kutawala. Najua utakuwa na maana nyingine ambayo unayo, lakini kwa hii mimi nilionayo sasa, naomba tuende nayo katika hii. Kiasi ni ule uwezo wa kujitawala, kutofanya jambo kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, halafu mwamshe huyo anayesinzia. Najua kuna kaupepo kako vizuri kanatubembeleza, na mwili unasema egama kidogo kwenye kiti, na mkono wako weka shavuni kidogo, halafu kausingizi kanapita. Kwa hiyo tafadhali nisikilize kwa dakika hizi ambazo zimebaki. Kwa dakika zilizobaki kuna kitu cha maana sana mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu ukavamiwa na usingizi. Ni kweli mwili unatamani kupumzika, lakini kumbuka tunasoma au tunajifunza somo la kuongozwa na Roho. Na katika kuongozwa na Roho kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyashinde tena kwa kujilazimisha. Hata kama usingizi, mwili umechoka, wakati mwingine unaweza ukasimama ukaenda pale nyuma ukanyosha nyosha miguu ukarudi kwenye nafasi yako, ili mradi tu ushinde mwili usikupelekeshe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunda lingine ni kiasi. Kiasi ni uwezo wa kujitawala kama nilivyosema, kutokufanya jambo kwa haraka. Kiasi, kutokufanya jambo kwa haraka ni uwezo wa kujitawala, uwezo wa kujimiliki. Unaposikia jambo, je, unachukua tahadhari ya namna gani? Jambo la kushitua linapokufikia jambo hilo, aidha ni msiba wa mtu wa karibu, tahadhari gani unayochukua? Kiasi, kwa uwezo wa kujitawala. Na jambo lolote ambalo ni gumu, kiasi kinatupelekea kujitawala. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na wakati wa kuumizwa pia, roho ya kiasi inatusaidia kutenda mambo yote kwa usahihi, tena kwa pande zote mbili. Roho hii ya kiasi inatusaidia sisi kutenda mambo yote kwa usahihi, kiroho hata kimwili pia. Mambo yote yatendeke kwa usahihi. Ikiwa ni kiroho yatendeke kwa usahihi, na ikiwa kimwili pia yatendeke kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimruhusu Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu atawale maisha yetu, yatajaa mambo mema yanayompendeza yeye. Kumbuka kwamba kuongozwa ni kukubali kumilikiwa na mtu fulani. Huwezi kukubaliana kuongozwa na mtu ambaye hujamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuongozwa ni kukubali kumilikiwa na mtu fulani. Kuongozwa ni kukubali kuwa chini ya himaya fulani. Kwa hiyo tunapomruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu, yatajaa mambo mema yanayompendeza Mungu, yanayomlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu, utaliishi neno, utaliishi tunda, utatembea katika viwango vya Roho Mtakatifu anavyotamani tutembee. Na pia maisha yetu yaonyeshe ukweli kwamba tabia ile ya dhambi imesulubishwa. Tabia ile ya dhambi imesulubishwa na Yesu Kristo msalabani, kwamba sisi tunatawaliwa na Roho Mtakatifu. Tusome ile mistari ya 24 na ule mstari wa 25 kwenye maandiko yetu ya somo. Mstari wa 24 na ule mstari wa 25. Biblia inasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yaliyo mabaya pamoja na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu yaonyeshe ukweli kwamba tabia yetu tuliyo nayo imesulubishwa. Yesu ameibeba pale msalabani, amegongomelewa nayo pale juu msalabani, kwamba sasa tunatawaliwa, tunaongozwa na yeye, tunamilikiwa na yeye. Ina maana ya kwamba hutatafuta tena mahali pengine ambapo unaweza ukaegama ili kuongozwa huko, kwa sababu Yesu amekwisha kumiliki ndani yetu. Tabia zetu amekwisha kuzimiliki, maisha yetu amekwisha kuyamiliki. Na kumiliki huku ni kwa sababu yeye Yesu alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yetu, akafa, akazikwa, akafufuka. Na ndiko kuamini kwetu kwamba kwa kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake ndivyo tunavyoishi na tumeupokea wokovu. Kwa hiyo tunapokubaliana na kuongozwa na kumilikiwa na Yesu Kristo, kwamba tunatangaza yeye Yesu Kristo, yeye ndiye awe mtawala, awe kiongozi kwa Roho wake Mtakatifu, awe mmiliki ndani ya maisha yetu, kwamba hatuna sababu nyingine au kitu chochote ambacho kinaweza kutumiliki sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo ambalo unaona linakuzidi, linachukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako, asubuhi ya leo Mungu atusaidie kwamba turudi kama Paulo alivyowakemea hawa watu wa Galatia, kwamba wameacha yale maamuzi waliokuwa nayo, wameiacha kweli ya Mungu, wameacha njia ambayo walipaswa kuenenda nayo, na tayari wanafata sheria ambazo hazitawasaidia katika maisha yao. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie tumilikiwe na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kuja kukutoa kwenye hiyo mikono ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kinakusababisha kabisa hata ukose kuwa pamoja na Kristo, kutembea katika yale maongozi ya Yesu Kristo, ya Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe unajua ni sababu gani ambayo inakufanya hivyo. Unafahamu kabisa kitu gani. Biblia imeshatuambia matendo ya mwili ni dhahiri, yametajwa, hatuna muda wa kuyasema hayo, kuchambua moja moja. Lakini haya matendo ya mwili yapo kwa ajili ya kutuonya sisi kama kanisa kwamba tusiufuatishe mwili pamoja na tamaa zake, kwa sababu mwili na roho hushindana Na anasema hivi mstari wa 17, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimekwisha kupingana. Sio zinaendelea kupingana, roho na mwili tayari zimekwisha kupingana, hazina urafiki. Anasema hata hatuwezi kufanya yale ambayo tunataka tufanye. Mtumishi wa Mungu Paulo mahali pengine anasema, lile ninalotamani kulifanya silifanyi, lakini lile nisilolipenda ndilo ninalolifanya. Kwa nini? Mwili umechukua nafasi. Lakini asubuhi ya leo Roho Mtakatifu tumruhusu achukue nafasi ya tufanye yale ambayo yeye anatamani tufanye, sio yale ambayo mwili unatamani tufanye. Tukiupa nafasi mwili, hatutatimiza kamwe nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Lakini Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kwanza, aongoze maisha yetu, atawale maisha yetu. Niombe usimame wakati huu, tuwe na muda wa maombi. Jumbe wetu umefikia hapo, simama mahali ulipo. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ndilo somo letu ambalo leo tumekuwa nalo. Kikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tutatenda yale yaliyo ya Roho Mtakatifu, tutaishi pia tunda la Roho Mtakatifu. Praise team, ni waombe hapa mbele kwa ajili ya kutuongoza kwenye wimbo wa kuabudu. Mpendwa, wakati tunaendelea kutafakari, tafakari juu ya ujumbe huu. Ni mara ngapi umekubali Roho Mtakatifu anapokushawishi ufanye kitu fulani kwenye utumishi wako? Amesema na wewe mara kadhaa, mara nyingi, sio mara moja, sio mara mbili. Ameendelea kusema na wewe juu ya utumishi ulio nao, lakini umekuwa tu ni wa kawaida kwako unapousikia. Umechukulia ni jambo la kawaida. Lakini laiti ungetambua kwamba anayesema ndani yako ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ungelichukulia mzigo. Kwa lazima ushuke chini, ukubaliane kuongozwa na Roho Mtakatifu na uyatende yale Roho Mtakatifu ambayo anatamani uyatende. Karibu praise team kwa wimbo kwa ufupi, halafu tutaingia kwenye maombi mchana wa leo. Asante Yesu.
Roho Mtakatifu,
Tunapoimba wimbo huu, tafakari. Wewe unajua njia zako, unajua mwenendo ulio nao, unajijua mwenyewe maisha yako katika Kristo Yesu, na vile unavyoongozwa na Roho, ni kwa namna gani unatembea na Roho, ni kwa namna gani una usikivu wa kumsikia Roho Mtakatifu anachosema.
tunakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu, shuka sasa utujaze.
Wakati mwingine umekuwa mkaidi, umekataa Roho Mtakatifu kile anachokuwezesha useme, umekaidi kile Roho Mtakatifu anachotaka ufanye.
Roho Mtakatifu,
Asubuhi ya leo anasema wazi kwako, kubali kuongozwa na yeye, kubali kuishi na yeye, kubali kushauriwa na yeye, kubali maongozi haya ya Roho Mtakatifu.
tunakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu, shuka sasa utujaze.
Asante Bwana. Waweza kunyosha mikono yako tunapoabudu wimbo huu, unapoendelea kutafakari, abudu wimbo huu, nyosha mikono yako.
Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, tunakuhitaji wewe,
Yes, hallelujah. Yes, tunakuhitaji sasa Roho Mtakatifu.
ewe Roho
Tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo, mchana huu.
Mtakatifu,
Tunatamani kutembea pamoja na wewe.
shuka sasa
Wakati mwingine tumetamani kutenda yaliyo yako, lakini tumeshindwa kwa sababu ya nguvu ya mwili.
Roho,
Tumeshindwa kwa sababu ya tamaa ya mwili.
tunakuhitaji,
Tumeshindwa kwa ile hali ya kuusikia mwili.
tunakuhitaji
Tunakuomba Roho Mtakatifu
ewe Roho,
ukatubadilishe ndani yetu, tuwe tayari kuongozwa na wewe, tuwe tayari kumilikiwa na wewe, tuwe tayari kutawaliwa na wewe. Maisha yetu yatawaliwe na wewe.
bila wewe hatuwezi,
Wanawake hawa na wanaume, Tawala maisha yetu sote kwa pamoja, katika utumishi wetu,
Tunahitaji mguso
maisha yetu.
bila wewe hatuwezi,
Yes. Inua sauti yako mbele za Bwana. Abudu, abudu pamoja nasi.
Tunahitaji, tunahitaji mguso, bila wewe hatuwezi,
Oh yes. Tunakuhitaji Yesu. Kwa akili zetu hatuwezi. Hatuwezi kweli peke yetu.
Twahitaji,
Hatuwezi pasipo wewe.
mguso, bila wewe hatuwezi,
Twahitaji msaada wako. Yes. Tutembelee asubuhi ya leo. Tuguse mchana wa leo. Tuguse mchana wa leo.
twahitaji
Tunakuhitaji mchana wa leo.
mguso.
Tunakuhitaji utuongoze. Tunakuhitaji utuwezeshe. Tunakuhitaji wewe Bwana. Inua sauti yako sasa mbele za Bwana. Inua sauti yako sasa mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Jiungamanishe mbele za Bwana. Jiungamanishe maisha yako na Bwana. Jiunganishe mbele za Kristo Yesu. Mwambie Bwana, siwezi pasipo wewe. Mwambie Bwana, siwezi pasipo nguvu zako. Ni hakika Bwana siwezi. Inua sauti yako, inua sauti yako, paza sauti yako, usikae kimya. Paza sauti yako kama una neno la kunena asubuhi ya leo, kama kuna jambo jema la kusema mbele za Bwana, ni kwamba Bwana, niko tayari kuongozwa na wewe. Ni neno hili ya kwamba nipo tayari kumilikiwa na wewe, nipo tayari Yesu kukusikiliza wewe, nipo tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na Roho tutayatenda yaliyo ya Roho, tutanena yaliyo ya Roho. Endelea kuinua sauti yako, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kufungua moyo wako, endelea kutamka neno mbele za Bwana aliye hai, endelea kujiachilia. Unajua maisha yako, unatambua maisha yako wewe mwenyewe binafsi, unajifahamu jinsi ulivyo, jinsi unavyoishi katika maisha ya kiroho, jinsi unavyosikiliza Roho Mtakatifu anaposema na wewe binafsi, unafahamu binafsi, unaelewa ni mara ngapi Roho wa Bwana amesema na wewe, ni mara ngapi Roho wa Bwana amekushauri katika njia unazozipitia, katika nyenendo ulizo nazo. Ni mara ngapi Roho wa Bwana amekushauri katika njia unazozipita kwamba mwanangu, njia hizi hazifai, kwamba mwanangu usipite hapa, pita njia hii. Oh, wewe unajua, unajua mwenyewe. Fungua sauti yako, jiungamanishe na Bwana. Ni wakati wa kuelekeza moyo wako mbele za Bwana, ni wakati wa kumimina na kumwambia Yesu anayejua sirini, anayejua moyo wako, anayejua yale yote unayoyafanya, anayejua njia yako, anajua mawazo yako, anajua mwenendo wako. Ni wakati wa kujiachilia. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni kweli, ni kweli Bwana, umesema nami, umesema nami kwa muda fulani, umesema nami kwa siku nyingi, umesema nami kwa muda mrefu ya kwamba njia hii sio sahihi, lakini kwa ukaidi nimeendelea kupita njia hiyo, nimeendelea kufanya mambo hayo, nimeendelea kutenda mambo hayo, nimeendelea kufuata mwili, nimezifuata tabia za mwili, nimefuata matendo ya mwili, nimefuata uchafu wa mwili, nimefuata uasherati wa mwili, nimefuata matendo ya giza. Asubuhi, mchana wa leo ni kwa wakati wa kuinua sauti yako, mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kurehemu. Na Roho Mtakatifu yupo kukuhudumia, yupo kukutendea, yupo kukufungua, yupo tena kuanza upya pamoja na maisha yako, yupo kuanza hatua mpya pamoja na maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuinua sauti yako, endelea kuinua sauti.
Yako sio wakati wa kutazama mtu mwingine, sio wakati wa kumwangalia jirani, ni wakati wa kujiangalia binafsi, ni wakati wa kujiangalia wewe mwenyewe. Maisha yako ni baina yako wewe na Mungu wako, vile unavyotembea ni baina yako wewe na Mungu wako aliye hai. Kwa hiyo sio wakati wa kumwangalia mwingine. Kila mmoja mmoja anayo nafasi yake binafsi ya kutengeneza na Bwana, ya kumkaribia Bwana. Anasema tukaribie kiti cha Bwana, tukaribie kiti cha Bwana, karibie kiti cha Bwana. Ukimruhusu Roho Mtakatifu, yeye akuwezeshe, yeye akuinue. Na mahali hapa yupo Roho Mtakatifu, ipo nguvu ya Yesu, ipo nguvu ya kuinua, ipo nguvu ya kuponya, ipo nguvu inayotawala.
Na kila mmoja wetu amenyenyekea mbele za Bwana. Unasikia kwamba somo hili linakuita uje mbele. Naomba uje sasa tuweze kuomba. Hallelujah. Thank you Jesus. Njoo tu na Bwana yupo, atakusaidia. Anakujua, anakufahamu, anaona mateso yako. Hallelujah. Hallelujah. Najua hakika kama Zaburi inavyosema, nimemwendea Bwana na nafsi yangu imeokoka. Njoo Bwana akuponye, njoo Bwana akuhudumie. Baba, katika jina la Yesu twanyenyekea mbele zako sawasawa na watumwa wako ambao wamepiga magoti yao mbele ya madhabahu hii. Wewe Mungu unaye mioyo, wewe Mungu unayeweza kutusamehe, wewe Mungu unayeweza kutuponya. Baba, husika na mmoja mmoja sawasawa na kilio cha mioyo yao saa hii. Katika jina la Yesu Kristo, naomba mkono wako wenye nguvu umbadilishe na kumuinua baba huyu kwa jina la Yesu. Neema yako iwe juu yake. Uaminifu wako Bwana wa majeshi ukayaguse maisha ya kijana huyu katika jina la Yesu. Bwana wa utukufu, tenda kitu kwa mama huyu, kwa kuwa ndiwe Bwana uliye mkuu sana, unayehusika na maisha ya watu wako. Ndivyo ambavyo Bwana utamwangalia na kumsaidia, kwa kuwa hakika wewe ni Mungu. Neno lako linasema, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Bwana, naomba uzima wako leo udhihirike sasa katika maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Baba, likumbuke kanisa lako, wakumbuke watu wako mmoja mmoja. Neema yako ya ajabu Bwana isimame na itembee pamoja nao. Tunanyenyekesha chini ya mikono yako. Twaomba ulinzi, twaomba utetezi, twaomba uhuisho, twaomba amani, twaomba faraja ya Roho wako yasimamie na kuyaongoza maisha ya watu wako. Asante Baba kwa kutuhurumia. Asante Baba kwa kuturehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Amen. Asanteni, asanteni, asanteni. Amen. Na kama kuna mtu yeyote mgonjwa, naomba pia ufike tuombe. Mgonjwa ni mgonjwa, njoo tu tukuombee. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Belina, nawe Belina njoo. Belina. Njoo Belina, asante. Hallelujah. Thank you Jesus. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, mtetezi na mponyaji wa watu wako, wewe uliyemponya Belina, naomba mkono wako mwema usimame kabisa katika maisha ya binti huyu, na hata hapojiandaa kurudi shuleni, Bwana ukamsaidie, na hata masomo yanayoyaendea ukafunike akili yake na ufahamu wake. Amani yako na baraka yake ikae pamoja naye. Kristo mtakatifu, muinue na umtetee kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu, kila aina ya shambulio katika maisha ya baba huyu, zile roho za kuzimu, pepo wabaya, majeshi ya nguvu za giza, ninayakemea kwa mamlaka kwamba hayana nafasi tena katika maisha yako. Bwana kufunike, Bwana kutangulie, amani yake na ulinzi wa Roho Mtakatifu ufunike maisha yako. Baraka ya Mungu aliye hai itawale ujana wako katika jina la Yesu. Pamoja tuseme amen. Amen. Asanteni, asanteni sana. Asanteni sana. Amen. Amen. Ndugu zangu, ujumbe huu tumeupokea leo Unatuhimiza juu ya muhimu wa kutembea au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yako mengi kwenye maisha ya kila siku, kuna mashindano mengi tunayo, lakini kama maisha yetu tutakubali kutembea kama neno la Mungu linavyosema na Bwana akasimamia maisha yetu, tutakuwa salama. Matendo ya mwili yapo, ushawishi upo, lakini lazima ujijue ya kwamba wewe ni mtu mpya sasa. Hauko mwenyewe, watembea na nguvu za Mungu aliye mkuu. Na ukitembea na yeye atakupa ushindi wa kila hatua unayoipitia.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.